Hamjambo leo na wasalimu tena katika jina la Yesu. Hamjambo, Bwana Yesu asifiwe, asalamu alaikum. Na lugha zile zingine vile mnasalimiana, wale ambao sio wa Bwana asifiwe, wale sio asalamu alaikum, basi wale wengine yote ni amani ya Mungu yo kwenu. Hamjambo tena. Nataka niseme jioni ya leo tena nashukuru Mungu wa mbingu na nchi, Bwana aliyetujalia kuwa wazima na kuwa hai alasiri ya leo. Pia nataka nichukue fursa hii niwashukuru ninyi watazamaji na wasikilizaji wa channel yangu na video zangu. Mungu awabariki. Bwana akutana mahitaji ya mioyo yenu, Bwana akutana haja ya mioyo yenu, awaondolee visirani, mikosi na laana za kila aina, awatakasa, awafungulie njia ya mwaka 2024 24 uwe mwaka wa baraka na usiwe mwaka wa kilio, usiwe mwaka wa kunung'unika wala kuhuzunika. Wacha uwe mwaka wa amani, uwe mwaka wa baraka. Bwana watetee katika jina la Yesu Kristo. Sasa kwa wale ambao mmeniuliza sana habari za wale wamepata ugonjwa wa stroke, kama mtu amepata kuparalyze, amepata ugonjwa wa stroke pengine kwa mkono ama pande moja imeparalyze au mguu na ugonjwa umemshika na ni wa stroke, basi kuna remedy, kuna suluhisho ambayo inaweza kuwa device na mnaweza kuijaribu. Mungu akipenda, basi utaona huyo mtu wako amepata kuwa salama. Tafuta maziwa anayotokana ng'ombe, uhakikishe ya kwamba hujanunua kwa duka. Chukua yale ambayo yamekamuliwa kwa ng'ombe direct, hayajapitishwa katika viwango mbalimbali. Sasa ukishapata yale maziwa, inaweza kuwa ya ng'ombe, inaweza kuwa ya mbuzi, yote iko na uwezo huo ambao ninazungumzia. Alafu utafute kitu ya pili, utafute konokono. Konokono ni vile vidudu vinatembeanga namna hii, ukigonga hivi vinaingiza ndani kichwa. Sasa konokono tafuta kama matatu, alafu utupe ndani ya maji masafi ili viwe safi. Sasa chukua yale maji yake, vunja huku nyuma, chukua maji yake kwa bakuli, alafu ongeza yale maziwa uchanganye. Changanya, alafu uombee Mungu, uweke mkono wako juu ya hiyo, uombe Mungu vile unavyotaka. Recipe hizi zinafanyanga kazi na matamanio ya moyo wa mtu. Sasa vile unavyotamani ndivyo unavyoomba. Maandiko yanasema kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Maandiko yanasema umekamatwa na maneno ya kinywa chako. Biblia inasema utaponywa kulingana, utakula mema kwa kutashiba mema kwa matunda ya maneno ya kinywa chako. Mungu akubariki, akutana wewe. Biblia inasema kwamba mna uzima na mauti katika nguvu za ulimi. Tamka maneno katika hiyo recipe vile unavyotaka kuhusiana na matatizo ambayo unaitengenezea. Baada ya hapo ilaze katika siku 2, alafu anza kuitumia. Mpatie ule mgonjwa kijiko kidogo kile cha kukoroga sukari cha chai. Mpatie kakijiko kadogo mchana, mchana, jioni, asubuhi kwa siku 7. Yaani kwa siku mpatie mara 3 na iwe ni kwa siku 7. Basi yule mtu atakuwa ako sawa kutokana na ugonjwa wa stroke. Hiyo ni suluhisho, itasaidia. Umeshahusisha Mungu na Bwana atamwekea mkono, atamponya. Mungu akubariki kwa kunisikiliza na Mungu akubariki akutendee mema. Jioni wacha iwe ya baraka, iwe ya amani kwako. Bwana akufungulia milango na akutetee. Asante kwa kunitazama. Shiriki na watu wengine video hii, inaweza saidia mtu mmoja au wawili. Asante. Tukutane tena kwa video itakayokuja.